Video aliyotumiwa na mwanaye ilimfanya mwanaume mmoja ashangae sana alipogundua kwamba mwanamke aliyempenda kwa miaka mingi alikuwa akifurahia maisha ufukweni na mwanaume mgeni. Mara moja hisia mbaya zikaanza kumjia moyoni. Bila kusita, akakata tiketi ya ndege kuelekea moja kwa moja Australia na kuelekea kwenye vila aliyomnunulia mke wake. Hata hivyo, kabla hajafika mlangoni, sauti za vicheko za kimahaba zilisikika kutoka nyuma ya nyumba. Akafuata sauti hiyo hadi kwenye dirisha la kioo na alichokiona kilimfanya jamaa ameduaa kinoma. Mke wake alikuwa akishirikiana sigara na mwanaume asiyemfahamu. Mwanaume huyo wa kigeni alikuwa akizungumza na kucheka bila kukoma, huku mke wake akitabasamu kwa furaha. Wakati huo Jae-hoon, mume halali na mmiliki wa nyumba hiyo, alihisi kana kwamba yeye ni mgeni tu. Licha ya yote hayo, baada ya kusita kwa muda, badala ya kuingia ndani na kuwafumania, aligeuka kimya kimya na kuondoka akiwa ameumizwa kinoma moyoni. Alitembea peke yake kwenye mitaa ya kigeni, kisha akaketi kwenye benchi la barabarani akiwa amezama katika hisia na kuvunjika moyo kabisa. Hakuelewa ni kwa nini baada ya kubaki nchini kwake akifanya kazi kwa bidii ili kumpatia mke na mtoto maisha bora, alipaswa kukutana na matokeo machungu kiasi hiko. Miaka 2 iliyopita, Jae-hoon alikuwa mkurugenzi wa mauzo mwenye mafanikio katika kampuni ya dhamana. Ingawa alikuwa na umri wa zaidi wa miaka 40, aliweza kumnunulia mke na mtoto wake nyumba kubwa nchini Australia na alikuwa amepanga kuhamia huko pamoja na familia yake. Lakini uwekezaji mmoja mbaya uliharibu kila kitu. Alivutiwa na mradi mmoja wa kampuni ambao ulionekana kuwa na faida sana. Kwa kujiamini sana, aliwashawishi marafiki zake, ndugu zake kuwekeza pamoja naye, na kwa sababu wengi walimwamini, waliwekeza akiba zao zote za maisha katika mradi huo wa dhamana. Mwanzoni kila mtu alipata faida kubwa sana, na kutokana na mafanikio hayo, Jae-hoon alipandishwa cheo na kuwa meneja mkuu wa kitengo cha mauzo. Lakini kile ambacho hakujua ni kwamba mradi huo ulikuwa ni mtego uliowekwa na mmiliki wa kampuni. Baada ya fedha kukusanywa, mmiliki alitoroka na pesa zote yani. Wawekezaji waliopoteza fedha zao walimlaumu mshikaji kinoma kwa hasira zote walizokuwa nazo. Hakuweza kuvumilia lawama hizo kutoka kwa watu aliowapenda. Taratibu akaanza kuzama katika majuto na hatia kubwa. Mshikaji alipata msongo mkubwa wa mawazo na akalazimika kutegemea dawa kila usiku ili kuendelea kuishi. Usiku mmoja akiwa ameshika kadi ya siku ya kuzaliwa aliyotumiwa na mwanawe pamoja na picha ya mke wake wakiwa ufukweni, hamu kubwa ya kuwaona ilimfanya avunjike moyo zaidi. Akiwa peke yake katika chumba chenye kiza, alikula chakula chake cha usiku akiwa ametulia kimya. Alijisafisha haraka na kuanguka kitandani akiwa amechoka sana. Kutokana na mpango wake wa awali, mke wake alipaswa kurejea Korea baada ya siku chache, lakini ghafla alimtumia ujumbe akisema kwamba angerudi wiki moja baadaye. Jamaa yetu alipompigia simu kuuliza sababu, mke wake alimjibu kwa ufupi kuwa alikuwa na mambo kadhaa ya kushughulikia wiki inayofuata. Jibu hilo lilimfanya jamaa ahisi kuwa mke wake alikuwa akimficha jambo muhimu. Akiwa amekasirika na kukata tamaa, alikata simu ghafla. Baadaye alipanga hati za dhamana zenye thamani ya won milioni 300 pamoja na passport yake. Akaandika barua pepe ya kuomba msamaha kwa wateja wake wote, kisha akameza dawa alizopewa na daktari pamoja na pombe katika kitendo cha kukata tamaa. Na baada ya hapo alitafuta anwani ya mke na mtoto wake huko Sydney kwenye kompyuta na kuiandika nyuma ya mkono wake, kisha kukata tiketi ya ndege ya asubuhi iliyofuata. Macho yake yalijaa machozi. Miaka 2 ilikuwa muda wa kutosha kubadilisha mambo mengi. Alianza kuhisi kwamba mke wake hakumpenda tena kama zamani, na video aliyotumiwa na mwanawe mchana huo ilimwonyesha mke wake akicheza kwa furaha ufukweni pamoja na mwanaume wa kigeni. Ilimuumiza sana mshikaji. Siku iliyofuata, akiwa na hamu kubwa ya kujua ukweli, aliondoka bila kubeba chochote, hata simu yake aliisahau kitandani. Alipofika Australia, alitumia anwani aliyokuwa ameiandika mkononi mwake na hatimaye akafanikiwa kuipata nyumba aliyomnunulia mke wake na mtoto wake. Lakini tena alilazimika kushuhudia mke wake akiwa karibu sana na mwanaume huyo wa kigeni. Akaanza kujiuliza kama kuchelewa kwa mke wake kurejea Korea kulisababishwa na ukweli kwamba tayari alikuwa amepata mwanaume mwingine. Hata hivyo, bado hakuwa na ujasiri wa kwenda kumkabili. Aliketi kwenye benchi la barabarani akiwaza mambo mengi hadi usiku ulipoingia. Akaamua kurudi hadi villa kudai maelekezo kutoka kwa mke wake. Alimwona mwanaume yule wa kigeni akimwongoza binti yake wakijiandaa kuondoka, na ingawa yeye ndo mmiliki halali wa nyumba hiyo, ghafla alihisi hatia na akaondoka tena bila kujitambulisha. Jamaa yetu bado alikosa ujasiri wa kuweza kukutana na mke wake pamoja na mtoto wake. Baada ya mshikaji wetu kutembea umbali mfupi, alikutana na mwanamke mzee. Akamwambia kuwa amepotea na akauliza mahala pa kupata mgahawa. "Mgahawa uko kwenye makutano yanayofuata, endelea moja kwa moja utauona," mwanamke huyo alimwelekeza. Baada ya kumshukuru, mshikaji alifuata mwelekeo huo na akafanikiwa kuupata mgahawa. Hakuagiza chakula chochote, alikaa tu kimya akitafakari kila kitu kilichokuwa kimetokea na kutafuta sababu ya kuendelea kuokoa ndoa yake. Lakini muda mfupi baadaye alimwona msichana wa Kikorea akitoka upande wa pili wa barabara. Msichana huyo aliingia kwenye duka la tambi na kuketi karibu, na baada ya kuagiza chakula alianza kuzungumza na mtu kwa simu.
Kana kwamba alikuwa akipanga kukutana naye. Baada ya muda mfupi tu, gari la rangi aina ya fedha lilisimama nje. Msichana huyo alisita kwa sekunde chache kabla ya kuingia kwenye gari, lakini baada ya muda usiojulikana alionekana tena upande wa pili wa barabara. Safari hii alikuwa akiyumba kwa shida na hatimaye akaanguka katikati ya barabara. Akiwa amekutana na mtu wa nchi yake katika ardhi ya kigeni, Jae-hoon hakusita kumsaidia. Ingawa msichana huyo alikuwa katika hali mbaya, lakini bado alikuwa anafahamu. Alimwelekeza mshikaji kumpeleka sehemu ambayo alikuwa akiishi. Ilikuwa ni hoteli ndogo ya wasafiri, chumba kidogo kilichoshikiliwa na watu wanne. Msichana huyo alimwambia kwamba jina lake ni Jina na kwamba hali yake ilisababishwa na mkasa fulani uliompata. Hata hivyo, hakutaka kueleza zaidi. Aligeukia ukuta na kulala usingizi. Jae-hoon naye hakuwa na sehemu nyingine ya kwenda, hivyo alilala kwenye kitanda cha karibu, lakini usiku kucha alijigeuza kitandani bila kupata usingizi, kwani hakuweza kusahau kile alichokiona kuhusu mke wake. Asubuhi iliyofuata alirudi tena kwenye vila ya mke wake. Kwa tahadhari kubwa alijongea tena karibu na dirisha lile lile ambalo kupitia humo alikuwa ameona ukweli mchungu siku iliyotangulia. Aliingia ndani. Wakati huo mke wake na mwanawe walionekana kutokuwepo. Akaanza kutazama mazingira ya nyumba hiyo kwa umakini sana. Alipoingia bafuni aliona miswaki miwili ya watu wazima na miswaki mingine ya watoto. Kisha akaingia chumbani kwa mwanawe na ukutani kulikuwa kuna alama za kupima urefu kadri alivyozidi kukua, pamoja na picha nyingi zikimwonyesha akicheza na kufurahia watoto wake. Japokuwa jamaa yetu alikuwa na uso wenye ukali kila mara, hakuweza kujizuia kutabasamu. Picha hizo zilimkumbusha kuwa kutokana na ubizi wa shughuli nyingi, alikuwa amekosa kushiriki sehemu kubwa ya ukuaji wa mtoto wake. Hata hivyo, alipogundua picha moja ikiwaonyesha wote wanne, mke wake, mwanawe, mwanaume yule wa kigeni pamoja na binti yake, tabasamu lake lilitoweka ghafla. Moyo wake ukawa mzito sana, na kwa mtazamo wake, watu walioonekana kwenye picha walionekana kama familia ya kweli, huku yeye akiwa ametengwa kabisa. Baada ya kutoka kwenye chumba cha mwanawe, aliingia kwenye chumba cha mke wake. Juu ya meza karibu na dirisha kulikuwa na faili la maombi ya interview kujiunga na kundi la muziki. Pembeni yake kulikuwa kuna violin. Ghafla kumbukumbu za zamani zikamjia. Mke wake alisema kuwa amechoka na anataka kuuza violin hiyo, lakini sasa alikuwa amerejesha tena katika maisha yake. Inaonekana alikuwa akijiandaa kuanza maisha mapya kabisa. Akiwa na mawazo mazito, jamaa alipanda ghorofani kwenye dari ya nyumba. Huko alimuona tena yule bibi aliyemwelekeza njia jana usiku. Alimpa salamu kwa heshima, lakini bibi huyo alimwangalia tu bila kujibu kitu. Wakati huo huo, sauti kutoka chini ya nyumba zilisikika. Ilikuwa ni mke wake na mwanaume wakirudi nyumbani. Kwa kawaida alipaswa kushuka chini ili familia ikutane tena na kila kitu kielezwe wazi, lakini mshikaji alichagua tena kujificha. Alitaka kuona jinsi mke wake na mtoto wake walivyoishi bila uwepo wake. Wakati huo mke wake alikuwa akimsaidia mwanawe kusoma. Kwa bahati mbaya, alipokuwa akitazama habari mtandaoni, aliona kashfa iliyotokea katika kampuni ya mume wake. Kwa wasiwasi mkubwa, alichukua simu na kumpigia mara moja, lakini hakupata jibu. Juu ghorofani, mshikaji hakujua hata kidogo kwamba mke wake alikuwa akihangaika kuhusu hali yake. Badala yake macho yake yalikuwa kwa mwanaume wa kigeni aliyefika hapo nyumbani akiwa ameongozana na binti yake. Baadaye wote wanne walichukua vifaa vya kucheza ufukweni na kuondoka pamoja kama familia moja yenye furaha. Jae-hoon alitazama ukaribu wao na moyo wake ukahisi kana kwamba amepondwa na jiwe kubwa. Baada ya nyumba kutulia tena, alishuka chini polepole. Hapo akagundua kwamba mke wake alikuwa anaandaa nyaraka muhimu za uhamiaji. Ugunduzi huo ulimfanya aamini zaidi kwamba mashaka yake yalikuwa sahihi, na kwa mawazo yake mke na mwanawe walikuwa karibu kuanza maisha mapya nchini Australia, maisha yasiyomuhusu yeye. Kutokana na maumivu hayo, aliondoka kwenye nyumba hiyo na kuwafuata kwa siri hadi ufukweni. Ingawa kulikuwa kuna watu wengi, lakini aliwatambua haraka. Mke wake, mwanawe, Chris na binti yake walikuwa wakicheza kwa furaha karibu na maji. Nyuso zao wote zilijawa tabasamu. Wakati huo wakifurahia maisha, Jae-hoon aliketi peke yake kwenye benchi akiwa na huzuni. Ghafla akamwona mke wake akimmenyea Chris chungwa, na maneno aliyoambiwa zamani yakaanza kurudi akilini mwake. Kummenulia mtu chungwa ni ishara ya mapenzi, lakini kummenulia mtu kamba ni ishara ya upendo wa kweli. Wakati huo Jina alitokea ghafla. Alimtafuta Jae-hoon ili kuomba msaada na kumwelekeza aliyotokea usiku uliopita. Alisema kwamba alikuwa amefanya kazi Australia kwa miaka 2, akivua na kusindika kamba ili kuokoa dola 20,000. Alikuwa amepanga kubadilisha fedha hizo kuwa won za Korea na kurejea nyumbani. Lakini kwa kuwa kiwango cha ubadilishaji wa fedha benki kilikuwa kidogo, aliwatafuta Wakorea wenzake ili kubadilishana fedha hizo moja kwa moja. Watu hao ni wale walikuwa kwenye gari ya rangi aina ya fedha usiku wa jana. Kwa bahati mbaya walikuwa ni matapeli, walimpiga na kuchukua pesa zake zote. Jina alieleza kuwa viza yake ilikuwa imekwisha muda wake, hivyo angeenda polisi angefukuzwa nchini. Kwa kuwa hakuwa na ndugu wala rafiki wa kumsaidia Australia, alimwomba mshikaji wetu amsaidie kuwatafuta matapeli hao na kurejesha fedha zake. Lakini Jae-hoon mwenyewe alikuwa amezama katika maumivu ya kudhani mke wake anamsaliti. Hakuwa na nguvu ya kushughulikia matatizo ya mtu mwingine. Alikataa ombi lake na kuanza kuondoka. Lakini bila kutarajia, Jina aliketi chini na kuanza kulia kwa uchungu. Akimwona msichana huyu akiwa hana msaada wowote, Jae-hoon alishindwa kumwacha na mwishowe alikubali kumsaidia. Hata hivyo, usiku tayari ulikuwa umeingia na Jina hakukumbuka anwani ya matapeli hao. Hivyo wawili hao walizunguka mitaani bila mwelekeo maalum. Kwa Kwa bahati mbaya alipita tena karibu na nyumba ya mke wake. Wakati huo mke wake alikuwa akizungumza na mtu kwa simu. Jae-hoon alimsikia akimwambia Chris kwamba amehairisha tarehe yake ya kurejea Korea. Maneno hayo yalitosha kuwasha hasira zake upya. Akiogopa kusikia maneno yatakayomuumiza moyo wake zaidi, aligeuka haraka na kuondoka. Jina ambaye hakuelewa kilichokuwa kinaendelea, aliamua kumfuata nyuma. Na baadaye usiku huo waliketi pamoja kwenye benchi karibu na bahari. Jina alimtazama mwanaume huyo wa makamo aliyekuwa amejawa huzuni na akaanza kusimulia maisha yake. Kutokana na maelezo yake, Jae-hoon alitambua kuwa mtu mwenye kazi maalum nchini Australia anaweza kuongeza muda wa viza yake bila kufukuzwa nchini. Ndipo ukweli fulani ukaanza kumjia akilini. Sababu iliyomfanya mke wake ahirishe safari ya kurudi nchini huenda haikuwa sababu ya Chris, bali ni kutokana na maombi ya kujiunga na kundi la muziki yalikuwa yanatoka wiki ijalo. Jamaa yetu alianza kumhurumia mke wake. Alijiuliza ni jinsi gani aliishi miaka yote hiyo na kwa nini alilazimika kutafuta kazi. Siku iliyofuata aliamua kumchunguza Chris ili ajue ni kitu gani kilichofanya mke wake ampende kuliko yeye. Lakini aligundua kuwa Chris alikuwa mfanyakazi wa kawaida wa ujenzi mwenye hali ya kifedha iliyo duni sana ukilinganisha na yake. Hili lilimchanganya sana jamaa yetu. Akiwa amesimama juu ya daraja akisubiri Chris amalize kazi, mawazo yake yalikatizwa na mlio wa filimbi. Mfanyakazi wa matengenezo ya daraja alimwonya kuwa kama alikuwa na dhamira ya kujidhuru hapo juu angepigwa faini. Na baada ya mazungumzo mafupi, mfanyakazi huyu alieleza kwa fahari jinsi alivyoshiriki kujenga daraja hilo na jinsi alivyowekeza juhudi na moyo wake wote katika kazi hiyo. Hatimaye, baada ya kusubiri kwa muda mrefu, Chris alimaliza kazi na Jae-hoon akaanza kumfuatilia kwa siri. Chris alimchukua binti yake na kuelekea hospitalini. Chris alikuwa na mwanamke aliyelazwa kitandani na hakutembea kwa miaka mingi. Ugunduzi huo ulimchanganya zaidi. Chris alikuwa na mke? Kwa nini mke wake alikuwa tayari kuwa na mahusiano naye? Akiwa na nia ya kukomesha jambo hilo, Jae-hoon aliingia katika chumba cha hospitali baada ya Chris kuondoka na kumweleza mwanamke huyo kila kitu alichokuwa amegundua. Alitarajia mwanamke huyo angekuwa na hasira, kumbe mwanamke huyo alikuwa anajua kila kitu. Si hivyo tu, bali alionekana kufurahia wazo kwamba mume wake angeweza kupata mtu mwingine wa kumpenda. Kwa sauti ya huzuni alieleza kuwa amepooza kwa miaka 6 bila matumaini ya kupona. Katika kipindi chote hicho Chris amekuwa akimlea binti yao peke yake, huku akifanya kazi kwa bidii kulipa gharama za matibabu. Hali hiyo ilimfanya ajisikie mwenye hatia sana, na ndiyo maana aliposikia Chris alikuwa na hisia na jirani yao hakukasirika hata kidogo. Badala yake alitamani kwa dhati kwamba Chris na binti yake waweze kupata furaha ambayo yeye mwenyewe alishindwa kuwapa. Alijutia uamuzi wake wa kumpeleka mke pamoja na mtoto katika nchi ya kigeni kwa kisingizio cha kuwapa maisha bora. Usiku huo alizunguka nje ya nyumba ya mke wake bila uelekeo maalum. Huenda ni kwa sababu hakujua jinsi ya kukabiliana naye uso kwa uso. Bado hakuwa na ujasiri wa kujitokeza mbele yake. Aliendelea kumwangalia kwa mbali tu kimya kimya. Ndani ya nyumba mke wake bado alikuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu habari alizoziona mchana kuhusu kampuni ya mume wake. Alikuwa amempigia simu mara nyingi bila mafanikio. Hatimaye akiwa hana njia nyingine, alimuita rafiki yao wa karibu na kumwomba aende nyumbani Korea kuangalia hali ya mume wake. Hakujua hata kidogo kuwa mtu aliyekuwa akimtafuta kwa hamu alikuwa amesimama nje ya dirisha lake muda wote huo. Kwa upande mwingine, bado mshikaji wetu hana ujasiri wa kukutana na mke wake. Mazungumzo aliyoyafanya na mke wa Chris mchana yalimfanya atambue jinsi alivyokuwa mjinga na mwenye kujiona sahihi kila wakati. Alileta familia yake Australia akiamini anafanya jambo jema, lakini katika nchi ya kigeni jambo ambalo likosekani ni upweke, na mke wake alikuwa amevumilia upweke huo kwa miaka 2 mfululizo. Kwa hiyo hata kama ni kweli alikuwa amempenda Chris, alianza kuona kwamba hisia hizo zingeweza kueleweka. Baadaye aliamua kuondoka, lakini mbwa mke wake alimfuata nyuma nyuma. Alijaribu kumfukuza, lakini mbwa huyo aligoma kuondoka. Baadaye Jae-hoon aliongeza mwendo ili kumtoroka. Ghafla gari lilikuja kwa kasi kutoka nyuma na mbwa huyo akaingia chini ya gari. Kwa bahati nzuri hakujeruhiwa, alitoka salama. Bila njia nyingine, Jae-hoon alimchukua mbwa huyo na kuamua kuondoka naye. Baadaye alifika eneo ambalo alikubaliana kukutana na Jina ili kuendelea kuwatafuta matapeli walioiba fedha zake. Baada ya kutafuta kwa muda mrefu, hatimaye walifika kwenye sehemu walioamini kuwa ndiyo yalikuwa maficho ya wahalifu hao, lakini walichokikuta ni bango la nyumba inapangishwa. Matapeli tayari walikuwa wameondoka. Jina alipopata uhakika kuwa fedha zake zimepotea milele, alilia kwa uchungu mkubwa. Kilio hicho kilimkumbusha Jae-hoon watu waliopoteza mali zao kwa sababu walimwamini yeye. Hatimaye akafungua moyo wake. Zamani kwa ajili ya kupandishwa cheo kazini, niliwauzia wateja dhamana zenye hatari kubwa. Kwa sababu ya biashara hiyo, niliwaleta mke na mtoto wangu hapa. Mwishowe nilipoteza kila kitu: mali zangu, wateja zangu, marafiki, familia yangu na hata nafasi yangu mwenyewe. Nilivuliwa kila kitu nilichokuwa nacho, lakini bado najiona bora kuliko wengine. Nimeenda mbali sana kiasi kwamba siwezi kurudi nyuma. Wakati roho hizi mbili zikiwa zinasimulia maumivu yao, waliinua mioyo yao kwa maneno ya kutiana moyo. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, Jae-hoon alihisi amepata amani kidogo. Baada ya kutafakari kwa kina, aliamua kwamba muda wa kuaga ulikuwa umefika. Siku iliyofuata alipanda gari kuelekea kwa mke wake, lakini kabla ya kushuka alimwona mke wake akitoka amebeba violin mkononi mwake. Leo ndo siku ya usaidi wake kujiunga na bendi. Ingawa alikuwa amekuja kumwaga, Jae-hoon hakutaka kumkatiza.
Badala yake alimfuata kwa mbali hadi eneo la usaili. Aliketi nje na kusikiliza sauti nzuri za violin ambazo hakusikia kwa miaka mingi. Pia alimsikia mke wake akijibu maswali kwa nini aliamua kurudi tena kwenye muziki. Niliolewa na kupata mtoto nchini Korea. Kwa muda mrefu sikujua ni nani alikuwa akiendesha maisha yangu. Sikuwahi kuchukua usukani mwenyewe, lakini sasa nimeelewa. Jahun hakusikiliza maneno yaliyofuata kwa sababu tayari alikuwa amepata majibu moyoni mwake. Wakati mwingine kuachilia ni bora kuliko kung'ang'ania kitu kwa nguvu. Aliamua kumwachia huru. Baada ya kutoka eneo la usaili bila kufikiria sana, alielekea tena nyumbani. Lakini alipofika alikuta mlango uko wazi kabisa. Alipoingia ndani hakumwona mwanawe. Kitu pekee alichokiona ni kiti kilichoanguka chini. Mara moja hofu ikamjaa mshikaji wetu. Alikimbia nje kuuliza majirani kilichotokea. Kutoka kwa yule bibi jirani aligundua kuwa saa moja lililopita mwanawe alikuwa ameugua ghafla. Kwa bahati nzuri Chris alikuwa karibu. Alimbeba mtoto huyo na kukimbia naye hospitali. Bila hata kusubiri maelezo zaidi, Jaehun alikimbia haraka kuelekea hospitalini. Jamaa yetu hofu imempanda kinoma. Da, uchungu wa mtoto aujuae mzazi. Alipofika hospitalini, mtu wa kwanza aliyemuona alikuwa ni Chris. Alikuwa anapumua kwa shida, hata kiatu kimoja kilikuwa kimepotea njiani. Katika wakati huo, Jaehun hatimaye alielewa kwa nini mwanamke alikuwa karibu sana na Chris. Pia alianza kuelewa kwa nini mke wake alivutiwa na mwanaume huyo ambaye hakuwa tajiri na aliyebeba mizigo mingi ya maisha, kwa sababu yeye alikuwa anaweza kutoa pesa na vitu vya kimwili pekee. Lakini kile ambacho mke na mtoto alikuwa anahitaji zaidi kilikuwa ni muda, uwepo, upendo na uangalizi. Na kwa miaka yote hiyo Chris ndiye alikuwa akiwapa vitu hivyo. Hakusema chochote, alipita tu karibu yake huku moyo wake ukiwa umejaa shukurani. Alipoingia wodini na kumwona mwanawe amelala kitandani, moyo wake ulijaa huzuni kinoma. Usiku huo Chris aliwarudisha mke wa Jaehun na mtoto wao nyumbani. Alimbeba mtoto aliyekuwa amelala usingizi mzito na kumlaza kitandani kwa upole. Wakati huo Jaehun, baba yake halisi, alisimama nje ya mlango akitazama tukio hilo kwa ukimya. Tukio la mwanawe kuugua ghafla lilikuwa tone la mwisho lililovunja ngome ya hisia za mke wake. Baadaye Chris na mke wa Jaehun walikumbatiana na kuanza kupata juisi ya miwa. Hatimaye walikuwa wamevuka mipaka ya urafiki wa kawaida. Kwake Jaehun, hisia zote za majuto, hatia, hasira na maumivu ambazo alikuwa amezibeba kwa muda mrefu zililipuka kwa wakati mmoja. Da, jamaa akaumia kinoma kushuhudia mke wake akiwa anapata juisi ya miwa na Chris. Baada ya Chris kuondoka, aliingia taratibu kwenye chumba cha mke wake. Mwanzoni alikuwa na nia ya kumdhuru, lakini alipoona uso wake ukiwa mtulivu alipokuwa amelala, hakuweza kufanya chochote. Alianguka sakafuni na kulia kwa uchungu mkubwa. Wakati huo huo, upepo mwanana ulioingia kupitia dirishani ulipeperusha karatasi zilizokuwa mezani. Jaehun akaona fomu ya maombi aliyokuwa amejaza mke wake. Alipofika kwenye sehemu ya taarifa za mwenzi wa ndoa, alishtuka kuona mke wake alikuwa ameandika jina lake. Ni hapo tu aligundua ukweli. Katika mipango yake yote ya mke kuhamia Australia, yeye bado alikuwa sehemu ya maisha yake. Hakuwahi kusahaulika. Lakini kwa masikitiko makubwa, ilionekana kuwa kila kitu kilikuwa kimechelewa. Jaehun aliposimama na kuangalia mlango wa kioo, aliganda kwa mshangao. Hakukuwa na taswira yake kwenye kioo. Hakukuwa na kivuli chake. Ndipo ukweli wa kutisha ulimjia. Usiku ule kabla ya safari yake kwenda Australia, alipokuwa akiandika anwani ya familia yake, alikuwa amemeza kiasi kikubwa sana cha dawa za usingizi pamoja na pombe. Mwili wake ulikuwa umefariki usiku huo. Kwa muda wote alidhani amesafiri hadi Australia, alikuwa tayari amekufa. Kilichofika huku akikuwa mwili wake, bali roho yake ilishindwa kuiacha familia yake nyuma. Baada ya kuelewa kila kitu, alitembea taratibu hadi kwenye kitanda cha mtoto wake. Alimtazama usoni kwa muda mrefu, kisha akampapasa kichwani kwa upendo, kama baba anayemwaga mwanawe kwa mara ya mwisho. Kisha akasema, natamani siku zote maisha yako yawe na furaha kama ilivyo leo, na ninamtaka mama yako jambo hilo hilo. Natumai ninyi wawili mtakuwa na furaha siku zote. Baada ya kusema hayo, aliondoka na kuketi pembezoni mwa barabara. Kwa mara ya kwanza akalia kwa sauti kubwa. Maumivu yalikuwa yamejificha yalitoka kama maji yaliyovunja bwawa. Alikuwa amekuja Australia akizunguka mitaani, akikaa karibu na nyumba ya mke wake, akimwangalia akilea mtoto wao na kuendelea na maisha yake, huku akimchunguza jirani yao Chris kwa ukaribu. Mwishowe alitambua kuwa safari hiyo yote ilikuwa njia ya kuachilia maumivu yaliyokuwa moyoni mwake. Kwa mtu yeyote kupoteza maisha ni jambo kubwa sana. Hata kwa mshikaji hakukuwa na utofauti, ilimchukua usiku mzima kukubali hali hiyo. Asubuhi mke wake alipoamka, aliona nyaraka za uhamiaji zilizokuwa zimepeperushwa na upepo pamoja na picha mume wake. Wakati huo huo, simu kutokea Korea ilipigwa. Habari za kifo cha mume wake zilithibitishwa rasmi. Wakati mwangaza wa alfajiri ukianza kuenea, Jaehun alimwamsha Jina na kwenda naye katika eneo ambalo kundi lile la matapeli lilikuwa linaishi. Lakini sasa sehemu hile ilikuwa imezungushiwa utepe wa polisi. Jina alipopenya kwa siri ndani ya eneo hilo, alikumbana na tukio la kusikitisha sana maishani mwake. Mwili wake mwenyewe ulikuwa umezikwa kwenye ua wa hosteli hiyo. Alilia sana na ndipo alipogundua ukweli. Usiku ule alipokuwa ameshambuliwa na matapeli, Jina hakunusulika. Kwa kweli yeye na Jaehun walikuwa ni roho mbili zilizopotea. Hakuna mtu aliyejua kwamba wawili hao walikuwepo hapo, na watu walioweza kumwona Jaehun kama mke wa Chris, mfanyakazi wa daraja, bibi aliyemwelekeza njia na hata mbwa wa mke wake, Wote walikuwa ni roho ambazo zimefungwa na mambo ya dunia. Baadaye Jaihon alimwaga Jina. Jina akamuuliza kwa huzuni, kwani lazima uondoke? Jaihon akamwambia waondoke wote, lakini Jina alikataa. Alisema kuwa bado kuna mambo mengi ambayo hakuwahi kuyafanya maishani. Alijaa huzuni na majuto kwa sababu alifanya maamuzi yake mwenyewe. Kwa sauti ya kuvunjika alisema, kwa kweli bado siwezi kuamini kwa yote yaliyotokea. Jaihon akatikisa kichwa kwa kuelewa. Mimi pia naumia kama wewe. Labda ingekuwa rahisi kama tungetoweka kimya kimya bila mtu yeyote kujua kwamba tuliwahi kuwepo. Jina akamuuliza, unaenda wapi? Jaihun akajibu, katika maisha yangu yote sikuwahi kujua mahali kama hapa palikuwepo. Kwa hiyo nataka nikapaone mwenyewe. Kisha akamwambia, ukibaki hapa mama yako atakuja kukuchukua. Mwishowe Jina aliamua kubaki Australia. Aliisubiri siku ambayo mama yake aliyefariki miaka mingi iliyopita angerudi kumchukua na kumpeleka nyumbani. Naye Jaihun aliamua kuondoka kimya kimya. Akiwa ameongozana na mbwa wa mke wake, alianza safari kuelekea kwenye kisiwa ambacho yeye na mwanawe waliwahi kuahidi kutembelea pamoja. Jaihun na Jina wote walikuwa ni watu wa aina moja. Wote walikuwa wamezama katika upweke na kukata tamaa. Mshikaji alikuwa amekosekana kwenye familia yake kwa muda mrefu. Aliwapeleka mke na mtoto wake Australia, akiamini kwamba alikuwa anawajengea maisha bora. Alijifariji kwa kufikiri kuwa walikuwa salama na wenye furaha, lakini ukweli ni kwamba hakujua chochote kuhusu maisha yao ya kila siku wala hisia zao za ndani. Baada ya roho yake kufika katika nchi hiyo ya kigeni, aliona mke wake akirejesha ndoto yake ya muziki na akashuhudia jinsi alivyoendelea kupambana na maisha yake akiwa peke yake. Lakini hata hivyo hakuweza kufanya chochote kubadilisha hali hiyo. Awe hai au amekufa, bado alikuwa hana uwezo wa kurejesha yaliyopita. Na huu ndo unakuwa mwisho wa stori yetu hii nzuri kwa leo. Lakini funzo tunalipata katika stori hii ni kwamba mafanikio ya kifedha hayawezi kuchukua nafasi ya uwepo na upendo. Usiipuuze familia kwa sababu ya kazi au malengo ya maisha. Majuto ya baadaye hayawezi kubadilisha yaliyopita. Maana halisi ya maisha si tu kufika kwenye lengo, bali kuifurahia safari pia. Ndugu mtazamaji na mwanafamilia wa Settynemax, hebu niambie kwenye comment, wewe umejifunza nini kutoka kwenye kisa hiki? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, kaka Chotara. Kwa leo sina la ziada, hadi wakati mwingine, bye.